Hapa studioni. Karibu tena kwa mara nyingine Helen Inyega, ni profesa huyu na vilevile mhadhiri chuo kikuu cha Nairobi, masuala ya elimu na sera. Karibu sana.
Asante sana.
Aha, mhadhiri wetu Andrew Itoa, hujambo?
Sijambo Bwana Lofty.
Karibu sana. Ni mhadhiri huyu chuo kikuu cha Multimedia pamoja na Greta.
Nashukuru. Asante.
Aha, umesikia kauli ile, tukianza nawe Bwana Watuha, kauli ile ya profesa kuhusiana na madai haya. Je, unahisi kwamba ni katika hali ya kupapatika Wizara ya Elimu inajitokeza, lakini visa vya dhuluma vimekuwa vikiendelea kimya kimya?
Mwanzo ni vizuri kwamba waziri amelizungumzia swala hili la unyanyasaji katika shule za upili ambapo wanafunzi walioenda kusoma wanajipata katika hali ambapo wanapata mateso kutoka pengine kwa wanafunzi wenzao, viranja, au pengine kutoka kwa walimu. Hivi ni visa ambavyo kwa hakika ningependa kusema kwamba ni visa ambavyo si kwamba vimekithiri. Hakika suala hili limepungua sana. Nikikumbuka nyakati zetu na sasa, visa vya unyanyasaji shuleni vimedidimia kabisa. Hongera kwa walimu wakuu na walimu na wanafunzi ambao wameliendeleza hizo, pamoja na wazazi ambao wamesaidia shule. Lakini ambapo kisa au visa vinajitokeza hapa na pale, inabidi tuviangalie, tuviangazie ni kwa nini, nini chanzo cha visa hivyo kuweza kutokea. Maana mtoto ameenda shule kusoma, na mimi mzazi natarajia mtoto wangu asome, afuzu na pia arudi nyumbani. Ambapo naitwa kwamba mtoto wangu akili si zake, hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Naam, na ulimpeleka zikiwa zake.
I say, kwa safi kabisa.
Naam, Helen, wasemaje? Hivi visa vimekuwa vikifichwa chini chini, ama kweli kama anavyosema mhadhiri wetu vimekuwa vimepungua, hakijulikani hiki kimetoka wapi?
Shukran kwa fursa hii kuchangia. Mimi maoni yangu ni kwamba kwa kweli visa hivi vimepungua. Miaka tuseme miwili mitatu iliyopita tulisikia visa hata vya wanafunzi kuchoma mabweni, madarasa, lakini ikawa Wizara ya Elimu imeingilia kati haraka sana kudhibiti mambo hayo. Sasa hizi dhulma za wanafunzi zimedidimia, lakini hazijaisha. Bado tunapata visa vichache, unapata wanafunzi kuna wanasema kwamba wamedhulumiwa, ama kwa kweli alivyosema mwenzangu, mzazi unaitwa kuambiwa kwamba njoo uchukue mtoto wako kwa sababu ni mgonjwa. Wakati mwingine hutaambiwa ni mgonjwa vipi. Unapofika shuleni ndio unaambiwa kwamba huyu alikuwa na wenzake, pengine wakachokozana kidogo, ameumia. Kwa kweli serikali imechukua hatua kujaribu kuvipungua, lakini bado vipo. Na ni jambo la kushangaza, ni jambo la kusikitikia, kwa sababu tungependa wanafunzi wetu wanapoenda shuleni, kama mimi na mwanangu yuko kidato cha kwanza, singependa niitwe kule shuleni aliko kwamba njoo umchukue mwanao. Hivyo ni jambo ambalo kila mtu yafaa azingatie na aweze tufanye juhudi zozote zile ili tudhibiti mambo hayo na tuvimalize, ikiwezekana tuvimalize kabisa.
Naam, na tuvimalize kabisa. Na nyote mmekubaliana kwamba vilikuwa vimepungua, lakini mbona vimejitokeza? Sababu ya hivi visa kurudi tena ni nini, Bwana Watuha?
Bila shaka hii inaonyesha kwamba ni jamii ambayo lazima tukumbushane mara kwa mara. Isiwe tu kwamba visa vimepungua na hivyo tuseme kwamba vimekwisha. Tukumbushane. Na huku kukumbushana kunaweza kutokea katika viwango mbalimbali. Tukiwa shuleni, mwalimu mkuu awe na vikao vya kuwakumbusha wanafunzi wa kike na wa kiume au wa jinsia zote, kama ni shule ya mseto, kwamba wenzi wao wanaoingia katika kidato cha kwanza, hao ni ndugu zao wadogo. Wawalee, wawapende, wawaonyeshe, wawaelekeze, na si kwamba wao ni mpira wa kugongwa au watu wa kufanyiwa dhihaka. Maana kuna dhihaka nyingine ambazo zinaweza kuleta Usaha. Pengine dhuluma hizi ambazo zinajitokeza zinatokana na hali kama hiyo ambapo hatujawa na vikao vya kutosha. Pengine vipo lakini si vya kutosha.
Naam.
Pale pale shuleni tunafahamu kwamba akili ama ubongo ambao haujatiwa katika hali ya shughuli ni makazi makuu ya Ibilisi. Hivyo basi watoto wakipewa kazi za kutosha, ambapo anajua kwamba nina kazi ya kufanya, hakika hatapata muda wa kuweza kumdhulumu.
Kwa hivyo unawalaumu walimu bwana mhadhiri?
Hakika ningependa kuhamasisha wala si kuwalaumu.
Maana hawawapi kazi za kutosha.
Wanawapa kazi za kutosha na pengine waongezee. Hilo ni moja.
Lakini manake dhuluma nyingi hizi zafanyika usiku.
Pili, hiyo ni kazi, hiyo ni kazi. Wakati wa mchana wawapeleke uwanjani.
Naam.
Vijana wana nguvu kweli, nakumbuka wakati wangu wana nguvu kweli. Hizi nguvu zipelekwe uwanjani.
Naam.
Shule iweze kuwekeza katika michezo mbalimbali, michezo ya akili, michezo ya uwanjani. Kwa hivyo mipira inunuliwe kwa wingi. Si kwamba wanafunzi wote watachezea uwanjani. Unaweza kupata shule na uwanja mmoja tu na shule na wanafunzi 600. Wanunue mipira mbalimbali waweze kuchezea hata kule kando kando ya uwanja, waweze kutupatupa, kupiga piga. Hizo nguvu tuzipunguze.
Wako na nguvu nyingi vijana.
Wana nguvu nyingi.
Manake ni matineja wale.
Inapofika usiku wakishamaliza kudurusu kwao ambako wanakuita preps, hawa watoto wako hoi, wanataka tu kulala.
Wamechoka.
Nguvu tuzidhibiti.
Pendekezo tu dhibiti nguvu ambazo wako nazo.
Ndio.
Si kisa cha kwanza hichi kwa shule ambazo zinatajwa kwamba ni shule za haiba na hadhi ya juu, shule za kitaifa. Mwaka 2017 mwezi Machi, Tume ya Huduma na Kuajiri Walimu TSC ilifanya uchunguzi na kutoa ripoti ambapo Alliance High School ilipatikana kwamba ilikuwa imeendeleza hizi dhuluma na unyanyasaji. Na shuhuda ambazo zilitolewa na wanafunzi pale ilikuwa pamoja na kulazimika walale maziarani kwa maana ya makaburini, watambae kwenye nyasi ambazo zimemwagiwa maji, wakumbatie balbu zile za kuwaka zile usiku za kutoa umeme, na vile vile kutishiwa na visu na hata panga.
I say.
Helen, visa kama hivi tunavyoviona tunaweza kusema chimbuko la unyanyasaji lilitoka wapi? Manake nyote mmekiri kwamba vilikuwepo. Sijui kama pia nyinyi mlivifanya enzi zenu mlipokuwa mwasoma, lakini chimbuko la unyanyasaji shuleni shule za bweni ni lipi haswa?
Hebu nirudi nyuma kidogo. Mimi nilipokuwa mwanafunzi, kwa kweli sikuwahi kunyanyaswa mimi binafsi, wala sikunyanyasa mtu yeyote.
Hukunyanyasa pia wewe?
Dhulma hazikuwepo wakati wangu, lakini kadri muda unavyopita na pia maadili katika jamii pia yameporomoka. Mambo hayako yalivyokuwa kitambo. Zamani kulikuwa na watu wengi katika jamii ambao wangekusaidia kumlea mwanao. Ni kama jamii zima lilikuwa nalea mwanao.
Naam.
Lakini sasa maisha yamekuwa kiasi ni magumu. Unapata wazazi wako na shughuli nyingi. Wakati mwingi watoto hata wakija nyumbani wanaachwa peke yao, pengine na mfanyikazi wa pale nyumbani anawashughulikia kwa pikia chakula na mambo mengine. Wazazi wako katika pilka pilka za kuwatafutia mkate wa kila siku. Hivyo inakuwa ni kwamba ikiwa mwanafunzi ameachwa peke yake kwa muda mrefu ama mwanao ameachwa peke yake kwa muda mrefu, pengine atakuwa na walimu wengine. Ikiwa wewe hujakuwa makini kujua anavyoendelea, tabia zake, maadili yake, kuna wengine watajaza hilo pengo. Kwangu mimi nafikiria ni kwamba katika jamii pengine sisi kama wazazi ikiwa hatujafanya kazi yetu vizuri na wanafunzi wamepata walimu wengine hata katika runinga ama sasa kwenye utandawazi, sasa pengine wanaweza kuwa wanajifunza mambo mengi haswa.
Aha. Aha.
Na pia kwa vile maadili yameporomoka na wanafunzi wenyewe pia wanakuwa wako na msongamano wa mawazo kwa ajili ya shida tofauti tofauti, utapata shuleni wakija pale hawako sawa wenyewe. Hivyo inakuwa kwao ni rahisi sana mwenzake akimchokoza naye kurusha mkono ama kumzaba kofi, mambo kama hayo. Hivyo kwangu mimi chanzo ni malezi kutoka nyumbani, yafaa tuyachunguze sisi kama wazazi.
Malezi kutoka nyumbani.
Na shuleni alivyosema mwenzangu, walimu pia kwa kweli wametia bidii. Mimi nilikuwa mwalimu wa shule ya upili wakati mmoja.
Naam.
Ni vema walimu pia waendelee kukaza kamba, wasilegeze.
Naam, ashikilia hapo hapo Helen, tutachukua pumziko fupi kidogo, lakini inaonekana kwamba ni kama kuna utaratibu na mfumo fulani wa haya mateso na unyanyasaji kiasi kwamba ni kama kuna Baadhi ya walimu wanayaunga mkono. Utakuja kulijibu hilo tuone kama kuna mfumo ambao ulikuwa unaruhusiwa kitambo, lakini kwa sasa tutachukua pumziko fupi kidogo. Nikirudi nitakuwa nachukua hata maoni yako mtazamaji, usiende mbali.